Kubaliana, unapokuwepo shuleni lazima uwe unakimbia. Sehemu yoyote unayoenda lazima ukimbie. Naongea bado mnatembea, si ndio? Haya, njoo hapa haraka. Unakimbia huko umeziba mdomo, si ndio? Utapumueje? Ukikosa pumzi huko usema mwalimu tumekuua. Eh? Halo, mmetoka wapi?
Tumetoka kumpeleka mgonjwa.
Mmetoka kumsindikiza mgonjwa. Na sheria za kumsindikiza mgonjwa hapa shuleni inasemeje? Mgonjwa anatakiwa kusindikizwa na mwanafunzi mmoja. Endapo atazidiwa zaidi ni wanafunzi wawili tu. Kwa nini mmeenda watatu? Eh?
Mgonjwa alikuja kumchagua darasani.
Alikuja kuwachagua mgonjwa.
Sasa sisi tulijiongeza tukawa na upendo mmoja.
Nyie mmefuata chakula kwa watu.
Hatujaa alafu huwezi amini. Ni umoja wetu tu, nguvu, power.
Tumefika
Amjala.
na tumefika mamake yuko shambani.
Yuko shambani.
Na mbwa amelala kwenye mafiga pale, mbwa amelala ameinua mkia.
Na gesi yao imeisha.
Watu wa nani manake pale njaa njaa.
Mgonjwa alikuwa anaumwa nini?
Mgonjwa
Njoo niambie mgonjwa alikuwa. Njoo. Mgonjwa alikuwa anaumwa nini?
alikuwa anaumwa moyo.
La moyo. Kwa hiyo wewe ulibeba moyo, ulibeba mgonjwa.
Mwalimu. Nilimbeba mwili na moyo.
Mwili na moyo.
Mwalimu.
Umesomea kazi hiyo?
Hapana.
Ah, kaa pale utaniambia uliletwa kuja kubeba wagonjwa huko. Flama kweli unatoka Mbinga unakuja kubeba wagonjwa huko. Njoo. Niambie mgonjwa alikuwa anaumwa nini?
Aliulizwa, wewe hapa unafanya nini? Akasema mimi mtu wa kazi, siwezi acha kazi kwa sababu sina kazi. Wakamchangamkia wakampiga.
Wakampiga.
Unajua umemuumiza.
Aya, wewe umebeba mgonjwa, umebeba mbao.
Ni mgonjwa yani
Wewe na wewe ni nani?
msindikizaji kama
Msindikizaji. Kwa hiyo wewe hapa shuleni umekuja, umeacha kusoma, umekuja kusindikiza wagonjwa, si ndio?
sio wagonjwa tu, hata darasani wasindikiza kwa sababu mimi nakuwa wa mwisho.
Kwa hiyo kwa wa mwisho shuleni bado unajisifia. Kaa pale.
Niende kule.
Kaa pale. Kaa pale. Shenzi. Halo, njoo.
Shikamoo.
Malaba, niambie mgonjwa alikuwa anaumwa nini?
Walimkanyaga kwenye kampeni kule.
Ndio.
Maana mheshimiwa aliposema Oktoba akasema eti no nini. Kwa ndo hivyo na sisi tutaambia tusiongee Kiingereza.
Nilikataza wanafunzi yote kuongea Kiingereza mbele ya umati wa watu.
Yeye aliongea kule ndio maana.
Aliongea kule.
Ndio maana anaumwa sasa hivi. Kwa mimi nikapoe pale, nikapo pale.
Unaenda wapi? Unaenda wapi? Na hili shati mbona umekula mikono?
Nikapoe pale.
Shida ni nini?
Sio shati tu mpaka ndasona hivi.
Unavaa ndala shuleni kwangu, si ndio?
Nilivaa viatu nikamwachia mgonjwa kule. Ana vidonda miguuni. Sasa havitaki baridi. Na ile shati ile alivaa kwenye kampeni. Wenzake walivaa vya kijani, yeye akavaa leupe huku. Kulikuwa kwekundu kwao wakakata humu. Kwa hiyo ndio maana anauma. Mkami nikapoe pale.
Sasa, halo, wasindikizaji wa wagonjwa.
Naam.
Mbona mmeeleza ugonjwa tofauti tofauti? Yaani kila mtu hapa amenitajia ugonjwa tofauti tofauti. Huyo ni mgonjwa gani?
Sasa tofauti tofauti.
Mgonjwa ni nani? Nawauliza, mgonjwa ni nani?
Tofauti kivipi? Yule anaumwa vyote.
Anaumwa vyote.
Yaani maana miguu ndio nilivyokuambia walimkanyaga kule.
Ndio kama maelezo yalivyo.
Anaitwa nani?
Jina lake Rajabu.
Anaitwa nani?
Aitwa Hussein.
Anaitwa nani?
Mahmudu.
Mahmudu. Mahmudu Huseni Rajabu. Mgonjwa ni nani?
Yaani hapo tumeunganisha Rajabu lake, Mahmud babake, si ndio?
Majina matatu.
Ili hapa la ukoo.
Basi.
La ukoo. Kwa mimi mnanichezea.
Hamna.
Mnanichezea mimi.
Sisi tuko safi.
Aya, ngoja nimwite Mwalimu Senene. Mwalimu Senene, njoo.
Mwalimu.
Unaponiziba mdomo unataka kuniua.